Rais Dr. John Pombe Magufuli awaongoza marais wenzake kwenye mazishi ya Robert Mugabe. Ebana, habari za muda na wakati huu mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee kabisa ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea habari zote kali pamoja na updates pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu pamoja na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Mimi ni Patrick Temba. Duniani kote na hasa Afrika hivi sasa kumetanda majonzi mazito juu ya kifo cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe ndugu Robert Mugabe, ambapo pia kwa upande mwingine au kwa upande wa pili ni baba wa taifa la Zimbabwe. Siku kadhaa hapo nyuma, habari za uhakika zilizotufikiaga zilikuwa zinasema kuwa rais wa kwanza wa Zimbabwe ambaye ni muasisi na baba wa taifa hilo Robert Mugabe amefariki dunia. Ilikuwa ni Ijumaa ya Septemba 6, 2019 akiwa na umri wa miaka 95. Na taarifa hizi zilithibitishwa na rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, ambaye alieleza jinsi alivyoguswa na kuondokewa na mpigania uhuru wa taifa hilo. Sasa kufuatia kifo cha Robert Mugabe, Emmerson Mnangagwa aliweza kuandika hivi na nukuu: kwa majonzi makubwa natangaza kifo cha muasisi baba wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe. Mugabe alikuwa alama ya ukombozi. Alipigania uhuru wa Afrika, aliyeitolea maisha yake kwa ajili ya kuwainua watu. Mchango wake kwa taifa la Zimbabwe na bara hili hautasahaulika. Roho yake ipumzike kwa amani. Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo hayakuwahi kuwekwa wazi. Alikuwa akipatiwa matibabu huko nchini Singapore kwa mara kadhaa, lakini alipatiwa matibabu mfululizo nchini humo tangu Aprili mwaka huu. Rais wa Zimbabwe aliliambia taifa hilo kuwa Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi pamoja na uzee. Mugabe alikuwa rais wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 hadi mwaka 2017 alipolazimika kujiuzulu kwa shinikizo la aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo pamoja na jeshi. Kufuatia kifo hicho cha Mugabe, mataifa na viongozi mbalimbali wa nchi hasa nchi za Afrika walituma salamu zao za rambirambi na pole kwa taifa la Zimbabwe. Pia kufuatia msiba wa Robert Mugabe ambaye anazikwa Jumapili ya Septemba 15, 2019, tayari serikali ya Harare imethibitisha ratiba ya viongozi watakaohudhuria katika mazishi hayo. Baadhi ya viongozi kadhaa duniani tayari wameshathibitisha kuhudhuria na kufika katika shughuli ya kitaifa ya kuusindikiza mwili wa baba wa taifa la Zimbabwe ambaye ni Icon of Zimbabwe and Africa Liberation. Kwa mujibu wa taarifa ya naibu katibu mkuu katika ofisi ya rais wa Zimbabwe George Charamba, ametaja baadhi ya viongozi waliothibitisha kufika katika tukio la kuhifadhi mwili wa Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe kama ifuatavyo: Ghana, Rais Nana Akufo-Addo, Rais mstaafu John Mahama, Rais mstaafu Jerry Rawlings na Rais mstaafu John Kufuor. Kwa upande wa Zambia, Rais Edgar Lungu, Rais wa kwanza wa Zambia Mzee Kenneth Kaunda, Rais mstaafu Rupiah Banda, Rais mstaafu Guy Scott. Kwa upande wa South Africa, Rais Cyril Ramaphosa, Rais mstaafu Jacob Zuma, Rais mstaafu Thabo Mbeki. Lakini kwa upande wa Lesotho, King Letsie wa tatu. Upande wa Malawi, Rais Peter Mutharika. Chad, Rais Idriss Déby. Botswana, Rais Mokgweetsi Masisi, Rais mstaafu Festus Mogae, Rais Xi Jinping na Rais mstaafu Hu Jintao. Lakini kwa upande wa Mozambique, Rais Filipe Nyusi, Rais mstaafu Armando Guebuza na Rais mstaafu Joaquim Chissano. Kwa upande wa India, Waziri Mkuu Narendra Modi, lakini pia Rais mstaafu Pranab Patil.
Halikadhalika Equatorial Guinea ni Rais Obiang Mbasogo, lakini Togo atakuwepo Rais Faure Gnassingbe. Namibia Rais Hage Geingob, Rais wa kwanza wa Namibia Mzee Sam Nujoma na Rais mstaafu Hifikepunye Pohamba. DRC Rais Felix Tshisekedi, Rais mstaafu Joseph Kabila. Congo Brazzaville Rais Denis Nguesso. Lakini Angola Rais Joao Lourenco na Rais mstaafu Jose dos Santos. Brazili Rais mstaafu Dilma Rousseff. Lakini kwa upande wa Tanzania Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Cameroon Rais Paul Biya. South Sudan Rais Salva Kiir. Nigeria Rais Muhammadu Buhari na Rais mstaafu Olusegun Obasanjo. Belarus Rais Alexander Lukashenko. Kenya Rais Uhuru Kenyatta na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Cote d'Ivoire Rais Alassane Ouattara. Uganda Rais Yoweri Museveni. Malaysia Waziri mstaafu Najib Razak. Singapore Rais Halimah Yacob. Cuba Rais mstaafu Raul Castro. Vile vile kwa upande wa Liberia ni Rais George Weah pamoja na Rais mstaafu Ellen Johnson. Hata hivyo, mapema jana waziri wa habari wa Zimbabwe Monica Mutsvangwa amefahamisha umma kwamba mwili wa Mugabe utalazwa katika uwanja wa michezo wa Rufaro mjini Harare siku ya Alhamisi na Ijumaa, na siku ya Jumamosi mwili wa kiongozi huyo utalazwa katika ikulu ya nchi hiyo. Waziri huyo wa habari alisema kwamba marehemu Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe atazikwa siku ya Jumapili kijijini kwao alikozaliwa, mahali ambapo itajengwa maadhimisho ya kitaifa kwa ajili ya kumwenzi. Naam, mtazamaji wangu, kufuatia ratiba hiyo tumeona kuwa kutoka nchini Tanzania imethibitishwa kuwa Rais John Pombe Magufuli atawaongoza marais wastaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia Mheshimiwa Benjamin William Mkapa katika mazishi hayo. Sasa kama wewe ni Mwafrika na mzalendo kwa heshima ya taifa la Zimbabwe, nikutake uweke komenti yako hapo chini. Rest in peace Robert Mugabe. Sisi Limo Media kwa pamoja tunasema rest in peace Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe. Lakini pia kwako wewe sasa, kwa ajili ya kupata habari pamoja na updates na kile kitakachoendelea kule Zimbabwe, hebu hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu ili tukujuze kile kitakachokuwa kikiendelea. Niliyekuletea habari hizi mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.